Yaani unapoendelea mimi nitakuja kugeuza kitoweo sasa hivi.
Subutu. Yaani ndugu yangu zako fumu wao wajinga wenzio. Fumu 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 fumu, lakini sio mimi.
Hivi unanijua vizuri mimi?
Ah, una nini wewe?
Unanijua vizuri?
Una nini baba wewe?
Sasa ninachokuomba, kama huna maneno mengine ya kuongea bora uende.
Ah, bwana usinitishe.
Nakwambia nenda, nisije nikakufanya kitu kibaya, umeelewa?
Ndio hivyo. Unafanya nani kitu kibaya wewe, eh?
Alafu siku nyingine ukikutana na mimi sitaki unisimamishe uniongeeze mambo ya upumbavu wako kama uliongea leo.
Kama ukifanya ujinga baba utaambiwa. Usiambie kitu gani?
Ndio nimeshakwambia sitaki unifuate.
Nendaga huko.
Ile mimi ni kazi yangu. Nina haki ya kufanya kazi yangu popote pale ambapo ninapohitajika.
Ah, nenda kukupeka kama mwindaji, tokea hapa. Baba ukome.
Nenda, huna lolote wewe, huna swaga.
Mzee wangu, mimi nimekuja. Maana Waswahili wanasema mara lake mtu liko moyoni. Nami lililokuwa langu moyoni, mzee wangu, nimeamua kulileta kwako.
Haya, nakusikiliza.
Mzee wangu, binafsi nimetokea kumpenda sana binti yako ambaye ndiye Fitina, na lengo langu hasa nilikuwa nahitaji kumwoa. Kwa hiyo hilo ndio kusudio langu la mimi kunifanya mpaka nikafika hapa nyumbani kwako leo hii.
Nimekuelewa kijana. Ila naomba nikuulize kitu kimoja.
Ndiyo mzee.
Wewe una wazazi hapa kijijini?
Hapana, sina wazazi,
Na wala huna ndugu yoyote?
hata ndugu pia sina.
Unajua nikwambie kitu?
Ndiyo mzee.
Yaani kiutamaduni wa Afrika, yaani umevunja heshima kwangu. Yaani umenikosea adabu kabisa. Kiasi kwamba natamani hata nikuhukumu kidogo kama bakora 5 hivi. Sababu mimi kawaida yangu mtu akinikosea tu kidogo, basi mimi huwaga namlamba bakora. Kiukweli umenikera. Labda nikuelekeze kwamba tabia uliyoifanya sikuipenda na wala sikutarajia kwamba utakuja kufanya kitu kama hichi hapa kwangu. Waafrika hatuna adabu kama hiyo, hatuna heshima kama hizo. Kilichotakiwa wewe mtume mtu aje kwangu tu anieleze hizo taarifa. Sio wewe unakuja moja kwa moja hapo unajitoa huko unakuja hapa kitako mbwe eti mimi nampenda binti yako. Wewe mtoto wewe. Hivi umenishikia, umenidharau sana mimi. Umenishikia kidole cha mwisho, si ndio eh?
Samahani sana mzee wangu.
Hakuna cha samahani. Samahani hapo haipo. Kama ungelijua hilo usingefanya hilo ambalo umekuja kulifanya kwangu.
Shangazi, chungwa hilo na baridi hili.
Kwa hiyo chungwa lililo kipindi cha baridi. Kakwambia ne?
Hata kama.
Aka, mimi najiliaga tu hata sio ni baridi wala nikijisikia kula chochote chungwa machungwa yenyewe kwa matamu haya. Hivi wewe mwantumu. Make na kuona upo upo au tulii, yaani mtu wa kuzurura tu. Na nini wewe?
Shangazi, mimi mbona nimetulia jamani?
Yaani wewe na wewe dadako hamna hata mwenye afadhali. Hajulikani alo mbele wala nyuma. Kutu yani hata sijui mkoje, mimi hata siwaelewi. Yaani watoto wapo ndani lakini kama hawapo. Ukitaka kitu unahangaika mwenyewe. Kwa nini mnafanya hivyo? Hem, tulieni jamani. Ah, utu mnatembea utasema kitu gani, amtulii walu walu nini lakini?
Shangazi, mimi sasa hivi nimerudi, nimetulia. Alafu shangazi, mimi naona nikiwa huku ndo nakuwa huru, tofauti nikiwa kule kwa mama nakuwa sina hata uhuru.
Eti eh? Kwa hiyo hapo unakuwa na uhuru, unafanya unavyojisikia, si ndio?
Alafu shangazi, nilikuwa naomba ni tu nikae tu hapa hapa.
We, ukae hapa na mamako kula na baki na nani?
Mama masatakaa huko, mimi ninavyokaa huku yeye anakaa na nani? Mimi shangazi, mimi nataka nikae huku. Hata hivyo hata wewe mwenyewe unanipenda shangazi yangu kwa.
Nani akupende? Wewe ulipokuwa msumbufu hivyo. Yaani ungejua ni sipendi we msumbufu, we mkorofi. Kwanza utulii, kutwa kiguna njia. Ah, nakupendaje mimi wewe?
Lakini jamani, shangazi, sasa mimi kwa nini unipendi? Kwani mimi na matatizo gani mpaka unipendi?
Ah, tukielewana sawa. Kama unataka ukae hapa, masheti ya nyumba hii naomba utulie. Kelele kelele mimi majibizano huku tafutana tafutana huku na huku mimi sitaki. Ushanielewa? Naomba utulie. Kama umeamua ukaa hapa utulie.
Na wala sikutarajia kwamba utakuja kufanya kitu kama hichi hapa kwangu. Unakuja hapa, unakuja kunitusi. Yaani ile maana kwamba unaniletea matusi mimi. Kweli wewe mtoto wewe. Na wewe una bahati sana. Tena sana tu. Leo hasira zangu zimelala ndani. Alafu ushanikumbusha marehemu mke wangu. Kama angekuwepo leo hapa, ningemwambia toka na kimondo huko.
Tukupige wewe kimondo cha mgongo ndee. Unakuja unaniambia kwamba unampenda mtoto wangu. Hivi unajua mimi mtoto wangu imenipata hasara gani mpaka anakuwa kumlea? Unakuja kunitukana mbele ya changu.
Samahani sana mzee wangu.
Nimekwambia samani hakuna hapa. Mbona unarudia hilo swala baba? Usitaki kunikorofisha. Umenikosea tayari, ushanitukana, ushanitusi, ushanivua nguo. Eti samani baba. Tuzae tu, lakini watoto siku hizi hakuna. Ila kuna kitu kimoja.
Ndio mzee wangu.
Kwa sababu unaonekana kwamba una busara, hizi samani samani sana zimekukaa ndani ya kichwa chako. Nimekusamehe. Tekeleza nilivyokuagiza.
Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana. Na mimi nakuahidi kwamba nitatekeleza haya yote uliweza kunieleza.
Nafule mzee Pongo. Hivi mimi nilijua amekufa, kumbe bado hajafa.
Unaona ushaanza eh? Unaona ushaanza Mwantumu maneno yako machafu hayo eh? Na ndio nikwambia mkorofi wewe. Ushaanza tena muda huu tayari ushaanza kuyakoroga hapa. Una nini wewe? Unagomvi naye wewe yule?
Lakini umri wake ushaenda, kwani asife?
We vipi? Kwenda kuniambia wazee wote hapa kijijini wafe kwa sababu wazee. Na waliokufa wote walizeeka, si ndio?
Unajua mtu akiumwa lazima afe.
Nyo, uliomsikia mtu akiumwa ndo kufa na? Kwanza yule mzee kakufanyia nini mpaka umchukie? Mzee wa watu yule. Unaweza ukafa wewe uliokuwa mzima na yule alioumwa akaumwa akapona. Wewe una maneno machafu wewe. Ndio mimi nikwambia utulie, maneno yako ndo kama hivyo. Shenzi kweli wewe.
Nami simpendi yule mzee.
Hivi kwa nani babako ni mkorofi sana?
Kakufanya nini tena? Maanake nyie hapa kijijini yeye ni babangu, babangu haya nawe kakufanya nini?
Unajua kitu mkorofi, baba yako ni mkorofi. Alichonifanya mimi, amenipiga. Huwezi amini yani. Tena nimepigwa?
Pole. Babangu hataki ujinga. Labda akakuona unanyata nyata akasema huyu kuna kitu anakitafuta ndio maana ukapiga.
Hamna, wewe unajua mimi nakupenda Fitina.
Yule mzee kala sana chumvi hapa kijijini. Hivi kwa nini naye asitangulie?
Wewe bwana mkala kwanza toka hapa. Hebu nenda kaosha vyombo huko. Hili si likoje litoto hili? Umekalia hayo tu kaza kuambia mabaya. Tu na balaa wewe. Oh! Mashaka kweli yake ya Mungu. Kakangu mimi kakosa jamani. Na mtihani mimi. Fuli nang'ang'ania hapa kwangu sio hata kwa sababu gani. Asende kwao. Yaani lawama hii. Atanitafutia balaa hapa kijijini mtoto wake ya Mungu. Atanitafutia balaa kwa wazee mimi hapa. Hapa nilipo tu napigwa vita kila siku na wazee hapa kijijini. Na huyu take leta ile balaa. Si mtihani nitaonekana mimi watoto nawafunza hawa.
Una kila sifa kuitwa mwanamke. Mtoto mweupe, unang'aa Tanzania mbala mwezi. Yaani katika hiki kijiji Fitina, kwa uzuri wako hakuna mwanamke wa kufananisha na wewe.
Yote ya kwangu hayo.
Ni wewe.
Hatari basi.
Kwa hiyo nahitaji tu nipe nafasi, kwa sababu endapo ukinikubalia nitamchukua mzee yoyote, nitaipeleka barua.
Kwa unahisi ukiongea swala la barua ndio utanishawishi haraka haraka nikukubalie.
Hamna Fitina. Yaani mimi nina mashamba, ninaweza nikauza hata mashamba ili nikupate Fitina.
Bwana unanichosha mimi naondoka.
Nakupenda sana ndani ya moyo wangu. Na nashindwa kuishi na amani katika hiki kijiji bila kukupata wewe Fitina. Ni kweli.
Haya bwana, mimi naondoka zangu.
Fitina, Fitina. Naomba unisikilize kwa umakini.
Nakusikiliza.
Katika dunia kuna mambo hayo mawili, pesa na mapenzi, lakini mapenzi yapo juu sana katika maisha.
Sema yananoga ukimpata yule ambaye na yeye anakupenda. Sasa mimi mwenzako unaongelea, anaingilia huko anatokea kwa uone kama utapoteza muda wako.
Fitina.
Niambie mtoto mzuri.
Safi tu dada, shikamoo.
Mara bado umeniamkia maajabu ya Musa.
Siku moja moja nayo.
Niambie maana kila siku kutana nawe lazima uishi mapya, lazima utakuwa na jipya. Niambie mdogo wangu jipya lako.
Hivi wewe dadangu, wewe kila siku mzee wa kuunganisha unganisha watu, kumwambia yule pakaokela amuoe sijui Fitina. Hivi hayo mambo utaacha mpaka lini?
Kwani kuna ubaya gani?
Yaani wewe umri wako kabisa unatumwa na mtoto mdogo unaenda unarudisha ujumbe kabisa. Kwani wewe hupendi kuolewa?
Napenda kuolewa.
Sasa kwa nini wewe uona ukiunganisha? Kwa nini wewe usiponde kwa mwenzio ili upate nafasi?
Basi iko ndio kitu ambacho sipendi kukutana na wewe ukiniambie. Kwani wewe huwezi kuongea pasipo kunikanda mimi kuolewa? Huwezi kuongea mambo mengine?
Kwa sababu dadangu umri umeenda huo. Chiki kwanza mimi ningekuwa na umri wako sasa hivi nishaolewa, Nishaolewa kijijini na mzee Mzozo au nishaolewa na kina nani wale wakaka wakina nani wa kijijini hapa wanaomgombea ndio huyo sio Fitina. Mimi sasa hivi nilivyo kijijini mama wa kijiji. Lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo
Na sasa wewe ni mchawi kwa sababu haiwezekani mtu kakaa kile kijumba peke yako, ukute unacheza na kunguni pale, ukute unacheza na mende, wewe ukute unacheza na wadudu wote, na ile nyumba ukute wewe na hivi ilivyokuwa na manyasi ile, kutwa unahesabu manyasi wewe.
hey.
Yaani kila vikurugusho vile vidudu vidudu unacheza navyo wewe.
Umetumwa kwani mtoto?
Sio nimetumwa.
Pesa ni kama kiengezeo tu katika mapenzi, ili mapenzi yadumu kwa muda mrefu. Tambua kwamba moyo hauwezi ukamchagua kwa kila mtu aliyokuwepo katika hiki kijiji, ila moyo wangu umekuchagua wewe Fitina na kuhitaji. Naomba unipe nafasi basi.